Nashinda tu vizuri, usiku ikifika ni mdaro mdaro nashikashikwa kila mahali.
So after kushikwa mdaro mdaro unakuwa na feelings ama?
Nakuanga na feelings ziko high kabisa.
Usiku?
Eh, usiku. Napata tu saa hii nataka mtu saa hii. Eh, naye Kevo amekuwa sijui aje, amekuwa tu dormant tu amelala. Eh, ukimguza haezi amka, haezi hata erect hata kin.
Lazima ukae na mwanaume, si ndio?
Lazima nikae na mwanaume karibu. Eh.
Huwezi ishi bila mwanaume.
Hapana.
Yeah?
Aje.
Hivyo ndio mna Wewe kuja hapa hivi.
Hebu kuja hapa. Oya.
Ni nini? What have you been doing with my brother?
Oya, kuja hapa.
Eh?
Please.
Hebu niambie.
Yaani nimekuwa nikiraise mtoto ule si wangu. Oh my God. Oh.
Dear, forgive, forgive. Forgive.
Oh God.
Forgive. Forgive, babe. Forgive. Forgive.
Hello hello guys manze, welcome to Msafiree Show guys. Kama kawaida mnajua kenye tunafanya guys man. So guys, leo pia mkiniona hapa hivi bana, niko na Queen Kenya. Queen Kenya alinipigia simu akaniambia, Msafiree, kuna kitu nataka nikuambie. So na mimi nikakuja nimempata. Ako hapa hivi, nataka tupige story naye kidogo manze. So kwa wenye wakumbuki Queen Kenya, Queen Kenya ni ule alikuwa bibi ya Kim. Alikuwa bibi ya Kim, so ndio kidogo kidogo tukafanya DNA tukapata kumbe mtoto hakukuwa wa Kim na kumbe walikuwa na date na brother ya Kim. So brother ya Kim alikuwa anaitwa Kevo. So wakaenda after DNA wakaenda na brother ya Kim wakaenda kuishi pamoja. So ni kama yeye ndiye alimuoa. Yeah. So jana pia tulikuwa na Kevo. Kevo akaniambia kuna mambo yenye yaendelei poa. Na mimi nikamsikiza na nikafanya wakakutana na Kim. So after that tukupata solution mzuri. Na leo pia nimeshtuka kupata simu ya Queen Kenya. Anasema pia kuna shida iko mahali manze. Kwaje?
Si yuko poa.
Hauko poa?
Si yuko poa kabisa tangu tuachane mambo ya DNA. Nimekuwa nimepitia mambo ngumu, hata mnaniangalia tu sijakuwa sawa. Yeah.
So nikuulize, after DNA ile siku si mulienda na Kevo huyo brother ya Kim mkaenda kuishi na yeye?
Tulienda na Kevo na mambo yetu injakuwa sisi wote tumekuwa tumepitia mingi sana nikiwa na Kevo. Kila mtu hapa ni kama tunapitia mambo ngumu sana. Vile Kevo alikuelezea jana. Pia mi nimekuwa napitia mambo magumu, nikaona leo nikutafute. Tuongee. So sijakuwa nikijua ni nani amekuwa akinifanyia hiyo kitu. Sijui ni ex girlfriend ya Kevo, Trisha, ama ni Kim ananifuata. Juu mimi Kim tuliachana yeye na nikatembea na Kevo. Sasa nimekuwa nikipitia mambo mingi sana, nimekuwa kwa shida mingi sana. Na nimeona nikutafute leo, nikuambie, yaani kama tutasuluhisha hiyo shida yenye niko nayo.
So unajua ile shida yenye Kevo aliniambia, si wewe hakukuwa amekuambia, si hata wewe hukuwa unajua?
Sikuwa najua kabisa.
Hakuwahi kuambia.
Hajai niambia.
Na from that time umeijaribu ku reach out to Kim ama kumpigia simu?
Hapana. Tumekuwa tumenyamaziana tangu hiyo siku ya DNA. Sijakuwa nikiongea na Kim.
Hata hujai mtafuta hata umwambie kuja nikuombe msamaha hiyo mambo ishe. Wewe uliamua tu kuolewa na brother yake.
Asijai mtafuta tangu hiyo siku. Labda saa kwa saa hii nimtafute nimuombe msamaha. Kwa hiyo mambo yenye napitia ni mambo mbaya kabisa, hata sijui nitasema aje mbele yako, hata sijui, lakini nitakuelezea.
Na mtoto anaendelea aje?
Mtoto ako sawa.
Mtoto yako sawa?
Mtoto ako sawa, ni mimi tu nimekuwa napitia mambo ngumu sana.
Sasa hii mambo gumu yenye unasema ni mambo kama gani yenye inaendelea?
Mi Msafiri, mi usiku nikikuwa nimelala, kaa nasikia na ndaradara mambo ya vitu ya nasuluhisha mambo ya kimapenzi usiku. Nikikaa kaa hivi nasikia nanguzwa nguzwa kwa matiti kila mahali. Nikijaribu kuwasha stima naangalia napata hakuna mtu, niko tu peke yangu. Ni mdaro kila mahali.
Hiyo ni saa ngapi unafanyiwa hivyo?
Ni usiku. Mchana nashinda vizuri, usiku ikifika masaa ya usiku napitia mambo kama hiyo.
Na umeiambia bwanako?
Bado hatujaongea, lakini ni kama amekuwa na shida. Nikikuwa na feelings kama hiyo, hata yeye sijui amekuwa dormant kabisa. Sijaelewa ni nini tunapitia. So mi kama ni Kim ananifuata, mi naomba tu nitafutie Kim mahali yako, nimuombe tu msamaha. Aniachane tu. Juu mi nimeshamwachana kabisa.
Nimwombe msamaha. Sijaelewa ni Kim ananifanyia hiyo kitu ama ni ex girlfriend ya Kevo. Sijaelewa kabisa Trisha. Lakini hiyo kitu nimekuwa nikipitia kila usiku. Mchana nashinda tu vizuri, usiku ikifika ni mdaro mdaro nashikashikwa kila mahali.
So after kushikwa mdaro mdaro unakuwa na feelings ama?
Nakuanga na feelings ziko high kabisa.
Usiku?
Usiku. Napata tu saa hii nataka mtu saa hii. Naye Kevo amekuwa sijui aje, amekuwa tu dormant tu amelala. Ukimguza haezi amka, haezi hata erect hata kidogo. Sijajua shida ni nini. Na hapo nyuma nyuma alikuwa tu sawa. Sijui shida imetuhappenia shida kama hiyo.
So how do you manage ukishapata hizo ma feelings, how do you manage? Unafanyanga aje basi ndio at least ukuwe sawa, ama unaenda kutafuta wanaume wengine huko nje?
Hapana. Sijakuwa nikitafuta mwanaume, ni kuumia tu nimekuwa nikiumia. Hata ukiniangalia hali yangu saa hii, siyuko sawa, nimekuwa mgonjwa kabisa.
Umekuwa mgonjwa?
Nimekuwa mgonjwa kabisa. Sijakuwa nikipata mtu juu hata nikiwa karibu na Kevo, nijaribu hata kumsukuma kidogo hivi haezi songa. Haezi hata erect hata kidogo. So ndo nimerealize ni shida tumekuwa nayo. Naomba tu Msafiree mahali Kim ako mtafute. Tushie tu vile tulianzanga maneno tuone kaya ni yeye tu ama ni hiyo ex girlfriend yake ametufanyia hiyo, juu sijaelewa ni uchawi ama ni nini.
So it's like tangu move in na Kevo au hamjaipata peace.
Hatujaipata amani. Mwisho ilikuwa tu siku ya mwisho ya DNA. Hiyo siku tu, tangu hiyo siku vile tuliachana na Kim, mambo imekuwa ikienda tu vile inataka.
Wah, sasa hapo mimi sasa nitawasaidia aje masa? Unajua sasa hatuko sure kama ni Kim, juu Kim pia alikataa. So sisi hatuko sure kama ni yeye.
Huenda Kim alikasirika. Huenda Kim alikasirika juu ya hiyo mambo. So huwezi jua. Huenda ameniendea, huwezi jua. Ama huyo ex girlfriend ya Kevo.
So hata lakini umesema hizo feelings zinakujanga usiku.
Zinakuja usiku, mchana mi nashinda vizuri. Usiku ikifika, nasikia tu nimedarwadarwa kila mahali, matiti kila mahali, nashikwa shikwa. Hadi naweza toa nguo.
So ukisikia unadaradarwa, unakuwa na ma feelings.
Nakuwa na ma feelings.
Alafu
Nikienda kukaribia Kevo, Kevo na yeye ndo huyo ako dormant. Haezi simama hata kidogo.
Na mko na shida basi, hiyo ni shida kubwa sana.
Hiyo ni shida kubwa sana. Naomba tu nisaidie. Juu mi sijakuwa hali poa. Hata ukiniangalia hivi, tangu tuachane sikuwa hivi.
Ndio nimeona.
Nimekuwa natumika kimapenzi usiku na vitu hata sielewi ni nini. Nikijaribu kuwasha stima sioni ni nani ananishikashika.
So what if sasa hiyo time umeshikwa uko na ma feelings mingi mingi, upate kuna mwanaume hapo kando. So unajua lazima utagive in pap. Si ndio?
Lakini kwa saa hii siwezi. Juu ya ile respect saa hii siwezi. Hakuna kitu naweza fanya na mtu mwingine.
But sasa wewe ukiangalia unaona uko na heshima juu ulikuwa na bwana, ulikuwa na Kim, si ndio? Kumbe pia ulikuwa na date Kevo. So unajua pia wewe kukuamini saa hii sasa imekuwa ngumu. Huwezi tuambie uko na heshima, juu ungekuwa na heshima tungeona ile siku ya DNA, ama pia haungecheat Kim. So hapo ni kama unatudanganya uko na heshima.
Sasa hiyo mambo iliisha, tulimaliza hiyo.
Unajua sasa ndio shida ili happen, si ndio? After shida ku happen, nyinyi hamkunyenyekea. Wewe na Kevo, si ndio? But sasa hii unaona mmepata shida, umekuja. Si ndio?
Naomba tu Msafiree please, utafute tu Kim ama huyo ex girlfriend ya Kevo Trisha. Niombe tu msamaha, niko ready tu kuomba msamaha. Na nimejaribu kuomba Kim msamaha hadi mwisho. Nimeona sasa labda atakusikia, uende umtafute kwenye utampata, uniletee yeye, mimi nitaomba msamaha, nisamee, aniache tu na maisha yangu.
Wa, hiyo mambo yenu ni ngumu sana manze. Na huyo Trisha, wewe uko na namba ya huyo Trisha, huyo ex girlfriend wa Kevo?
Sasa labda utafute Kevo atutafutie yeye. Sina namba yake.
Na hii story yenu si nilisikia sijui hamkuambia wazazi.
Haikufika kwa wazazi, sijui Kevo, nani Kim ni kama aligive up. Haikutembea mbele hapo.
Unajua pia hii kitu inafaa ikufunze lesson. Kuna kitu umelearn?
Nimeona lesson lakini naomba tu msamaha. Naomba tu msamaha juu ya hiyo yenye napitia. Hakuna mtu mwenye akoseangi.
But ukikosea pia unafaa unanyenyekea.
Nimeshanyenyekea Msafiri kabisa.
Ni saa hizi ndio umenyenyekea juu umepata shida, si ndio?
Hapana.
Hmm?
Yaani Msafiri ni kama unajua chenye napitia.
Unajua pia lazima tunaangalia both side.
Unaweza
Unajua sasa pia mimi huwezi niambia niende
kuwa uko kimoja na Kimu. Hiyo mambo yote napitia labda mko kimoja ama mulinitendea na yeye.
Mimi najua
Kuwa mbele ya Mungu. Kama unajua Mungu tu tafadhali.
mimi siwezi enda kuconfront mtu nimwambie eti ulifanyia ule, juu sina uhakika, I'm not sure. Sawa? I'm not sure. So ndio maana pia mi naambia mtu usiwahi tendea mtu mabaya juu hujui ke. Si umeona sasa umenipigia simu umenitafuta, si ndio?
Nimekutafuta.
Umeniambia niende nikutafutie nani? Kim, si ndio?
Kim.
Haya, nikikutafutia Kim, unajua pia kuna venye atakuwa ananiuliza, oh, Msafiri mbona tena umenitafuta sijui nini, unaona? So hiyo pia ni kazi ngumu unanipea pia mimi, unaona? But I will try my best. Nitatafuta kwanza huyo ex girlfriend huyo wa Kevo.
Hiyo ni kitu iko na aibu, hata hiyo yenye napitia ni kitu mbaya yenye huwezi kaa nayo kwa maisha yako. Utakaa aje, unakaa tu hauna mtu, unakaa ukikaakaa unasikia umendarandara kila mahali. Au wewe unaweza survive aje maisha yako? So unaona hapo hata mimi nime give up kabisa.
Lazima ukae na mwanaume, si ndio?
Lazima nikae na mwanaume karibu.
Huwezi ishi bila mwanaume.
Hapana.
Yeah?
Aje.
Sasa na hiyo ni kitu imehappen for how long? Juu ya Kevo aliniambia yeye imehappen sijui kama like almost a week hivi. Na yako imehappen ka?
Yangu imenisukuma tangu hiyo siku ya DNA kesho yake. Nimekuwa tu nikipitia mambo kama hiyo. Hata kwake ni kama ilimwapenia kitambo juu hata feelings tangu vile tulirudiana na Kevo. Mambo imekuwa tu hivyo hivyo, haezi erect, haezi simama, hata umsongeshe kidogo, hata ukuja hapo na feelings zako mtakuwa mnasumbuana.
Hata ukimkiss, hata
Hata umkiss, hata umshikeshike wapi, haezi erect hata kidogo.
Ndio ni shida imeingia kwa familia sasa.
Ni shida sasa imeingia na hakuna mahali sasa tunaweza enda mbele hapo. Lazima hiyo kitu ishughulikiwe. Ndio maana nimekutafuta leo.
Sasa mko nini? Mko ready kuomba Kim msamaha sasa?
Mi side yangu niko ready kumwomba msamaha.
Sasa unajua hapa tuko 50.
Narudi tu kawaida.
Hapa tuko 50-50. Inaweza kuwa nini side chick ya Kevo, huyo ni side chick ama ni ex girlfriend wake.
Huyo Trisha.
Yeah. Maybe yeye ndiye alimfanyia hivyo after kuona pia ni kama after kuona Kevo amekuchukua. So akaona ni kama ameluzi. Akaona ni kama ameluzi.
Inawezekana, so siko hata mimi siko sure kama ni Kim anaweza nifanyia hiyo kitu.
Sasa mko sure.
Ama hatuko sure. So mimi nilikuwa nimekutafuta vile tulitafutana mwanzo tukaanzana mpaka mwisho. Unitafutie Kim tujue shida iko wapi. Sasa Msafiri, mi naomba unisaidie. Unajua siwezi kaa nikiishi hivyo maisha ya kung'ang'ana hivyo, nikiteseka. Maana hiyo ni maisha ya kuteseka. Naomba tu unitafutie Kim anisaidie, ama huyo ex girlfriend yake mwenye alinifanyia, huenda yeye ndo alinifanyia hiyo kitu. Naomba tu tafadhali Msafiri. Vile ulianzanga na vile tulijuana, unisaidie hata kama itagharamika pesa ngapi. At least nirudi tu mtu wa kawaida. Sasa hii siko mtu wa kawaida kabisa. Hata ukiangalia hata wewe umeniona.
Sasa hii hauko mtu wa kawaida juu hauna mtu.
Siko mtu wa kawaida kabisa. Sina mtu saa hii.
Uko na mtu lakini yako si, na wewe sasa pia uko na shida.
Yuko ako dormant.
Nyinyi pia nyinyi mko na shida nyinyi wote.
Pia hiyo yangu ni shida, usifikirie nayo ni kitu ya kawaida. Hiyo ni shida.
But si kukuwa na feelings hiyo ni kitu ya kawaida ama zako ziko extraordinary?
Ai zangu ziko hai kabisa, sijui nitasema aje. Ni ile hata unaweza kufa. Ukikosa mtu. So pia hiyo ni shida Msafiri, haiwezi kuwa ni kitu normal, kitu ya kawaida.
So tangu hiyo kitu ianze ku happen, hujailala na mtu yeyote.
Sijailala na mtu yeyote.
So hata saizi tukitoka
Nimekuwa tu ni mimi na Kevo.
Ni wewe na Kevo, lakini sasa umesema Kevo hakusaidii.
Anisaidii kabisa.
So sasa hivi unataka mtu hata sasa hivi tena kutoka hapa usiku ukifika itaanza kukusumbua.
Usiku hadi nimekuwa saa hii nastuka stuka, naona kunaelekea usiku saa hii. Sijui nitafanya aje ikifika usiku.
So unafaa utafutiwe mtu ama sasa hivi utafutiwe mtu ama sasa hivi umejiheshimu kwa sawa.
Nikiwa tu mchana mchana niko sawa. Niko sawa saa hii, nimejiheshimu, siwezi rudia kitu kama hiyo. Imekuwa tu kama lesson saa hii kwangu. Naomba tu msamaha.
Na ukipata Kevo sasa atakuwa hivyo milele.
Sasa sijui hapo tutafanya aje. Sijui hapo sasa kutaenda aje. Ile tu tunaomba Mungu anisaidie, hakuna kitu yenye iwezekani. Hiyo ni shida imekuwa juu yeye Kevo hajakuwa na hiyo shida tangu kitambo, amekuwa tu sawa.
So hata ukimsugua hakuna kitu.
Hakuna kitu. Amelala tu.
Na mbona hajai kuambia kutoka? Lakini pia ni kama mlikuwa mnaogopana juu pia wewe ilianza kitambo huku kumwambia.
Nimekuwa tu nikinyamazia na vile nimelia rahisi hata yeye shida yake imempata kama hiyo, nikaona hapo kuna shida itabidi sasa nikutafute. Mi naomba tu msamaha. Hata kama itagharamika pesa ngapi tutatafuta, hata kama tutauza ng'ombe ushago. At least hiyo shida iishe. Mi naomba tu msamaha.
Haya, sawa. So guys, mmesikia venye mambo imekuwa. So mi najaribu nitafute, umesema Trisha.
Trisha hiyo ex girlfriend ya Kevo ama Kim, wote wawili.
So Kwanza natafuta Trisha juu Kimu alikuja akasema yeye hahusikani na hizo mambo. Kwanza natafuta Trisha. Nitaomba Kevo namba yake anipee nimtafute, alafu nisikie story yake pia kunaendaje, sawa?
Sawa.
Yeah, so na pia realize your mistakes, poa.
Sawa.
Na usiwahi mwenzako mabaya, unaelewa? Eh?
Mm.
So unajua pia Kimu ile kitu ilimhurt. Ilimhurt sana.
Najua ilimuhurt, ndio maana naomba msamaha.
Haya.
Nikuwe na amani.
Sawa, so guys, umesikia venye kumeenda manze. Stay tuned. Wacha tutafute Trisha. Kama nitampata nitamleta tupige naye story pia nisikie story yake iko namna gani. Yeah, so stay tuned. Make sure umesubscribe, like, comment and share the video. Yeah.